Neno la Mungu linasema yeye ni Alfa na Omega, ni mwanzo na mwisho. Unajua, ni kama tuchukue sasa hivi kamba. Kamba upande wa kwanza kuna Alfa, upande mwingine wa mwisho wa kamba kuna Omega, alafu katikati uko wewe. Hivi hata kama hapa katikati kuna changamoto, mwanzo na mwisho si tayari uko Mungu? Kuna nini cha kutuzuilia sisi? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema ninakuwazia mema, ninakuwazia mema kukupa wewe tumaini siku zako za mwisho. Kwa hiyo angalia picha kubwa mbele ambayo Mungu ameiweka kwa ajili yako. Ukisoma kile kitabu cha Yeremia, Yeremia 29, tutaanza kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 11. Neno la Mungu linasema, Bwana wa majeshi Mungu wa Israel awaambia hivi wote waliochukuliwa mateka, niliowafanya wachukuliwe toka Yerusalemu mpaka Babeli: jengeni nyumba mkakae ndani yake, kapandeni bustani mkale matunda yake, oeni wake mkazae wana na binti, kawaozeni wake wana wenu, mkawaoze waume binti zenu, wazae wana na binti, mkaongezeke huko wala msipungue. Kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo nanyi mtapata amani. Maana Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, manabii walio kati yenu na wabashiri wenu wasiwadanganye ninyi, wala msisikilize ndoto zenu mnazootesha. Kwa maana kwa jina langu utabiri maneno ya uongo kwenu, mimi sikuwatuma, asema Bwana. Maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimizwa miaka 70, nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Yuda walikuwa wamechukuliwa uhamishoni kwenda Babeli. Wakati wako kule, ni Mungu mwenyewe alisababisha kwa sababu ya dhambi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo walikuwa wamechukuliwa wana wa Israel walioko Yuda kupelekwa Babeli uhamishoni. Kwa hiyo walikuwa kwenye mji mpya, taifa jipya ambalo wanaanza upya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walikuwa wanatamani sana kurudi katika nchi yao. Ni kwa sababu kule Babeli walikuwa chini ya watawala wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wanatafuta hapa na pale, tunatokaje huku Babeli? Wako manabii ambao walitabiri ambavyo sivyo, wakawaambia kwamba ni kwa muda mchache tu tunaondoka, tunarudi Juda. Lakini Mungu kupitia mtumishi wake Yeremia akatuma barua akiwapa neno la kinabii ambalo Mungu alikuwa amesema juu ya Waisraeli waliokuwepo Babeli. Mungu akasema ya kwamba japokuwa mko huko uhamishoni, jengeni nyumba. Kwa lugha nyingine alikuwa anawaambia just relax, katika mazingira hayo hayo ya uhamishoni mimi nitawabariki. Kwa hiyo Mungu aliwapa wale wana wa Israeli walioko Babeli picha ya maisha yao ya pale Babeli, ili kupitia picha hiyo waweze kuishi wakimwamini Mungu. Miaka 70 ikiisha, tutarudi katika nchi yetu. Kwa Mungu tunaona ni Mungu pia anayefanya kwa maono, kwa picha. Bwana Yesu asifiwe.
Akawafanya waone tofauti. Walikuwa wanalalamika, lakini Mungu kupitia mtumishi wake Yeremia akawafanya waone tofauti na mazingira waliokuwepo. Anawaambia jengeni nyumba, katika mazingira hayo hayo nitawafanya mstawi. Katika mazingira hayo hayo watoto wenu wataolewa na kuoa. Katika mazingira hayo hayo mtalima mashamba na kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika mazingira hayo hayo Mungu atakutoa. Angalia picha kubwa. Wakati njaa imeingia, wakati njaa imeingia pale ambapo alikuwa anaishi Isaka, neno la Mungu linasema akatoka Isaka akawa anataka kushuka kwenda Misri kama vile baba yake alivyofanya kipindi kulipokuwa na njaa. Lakini Mungu akamwambia, baki hapo hapo, utastawi katika huo ukame. Mazingira yalikuwa yanasema ukame, lakini ulimwengu wa roho ulikuwa unaona mazao. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira yalikuwa yanasema ukame, lakini ulimwengu wa roho ulikuwa unamuona Zakayo anavuna. Mungu akamwambia usishuke Misri, hapo hapo nitakubariki. Mazingira yetu yanaenda anti-clockwise, wanasema wazungu, na mazingira ya ulimwengu ya roho yalivyo. Kwa hiyo usikubali udanganyifu unaoonekana katika mazingira ya mwili. Usikubali. Angalia picha ya ahadi za Mungu juu ya maisha yako. Mungu amesema na mimi nini? Mtumishi wa Mungu Bishop Emmanuel anatupa maneno ya kinabii kila siku. Anatupa kuliamini neno, anatuambia tusimame, Mungu atatutoa, Mungu atafanya kwa ajili yetu. Unalishika lile neno, unasema nitasimama. Mtumishi wa Mungu baba yangu kashasema nitavuna, nitafanikiwa. Unasimama na hilo neno hata kama mazingira yanasema tofauti. Kwa sababu unajua shetani ni mdanganyifu sana. Umetoka kusikia neno la imani, unatoka tu hapo hapo unasikia sauti nyingine inasema tofauti na yale mazingira na lile neno ambalo umetoka kulisikia. Unatoka ukiwa umeamini 100%, lakini unayumbishwa, kitu kidogo kinatokea, unasema tumerudi kule kule. Kumbe ni adui anataka kukufanya uyumbe. Ni adui anataka ufanye utikisike, ili lile neno ambalo limepandwa lisipate mizizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo angalia picha, tuangalie kama Mungu anavyotuona sisi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikuangalia Haika, anasema Haika ni mtumishi wangu. Mungu akimwangalia John, anasema John ni mtumishi mkubwa wa neno langu. Anasema huyu ni mtume wa kizazi kinachoingia. Anasema huyu ni nabii. Rehema ni mtu mkubwa. Lakini wewe ukikaa katika mazingira ya kujionea huruma, unaenda tofauti na Mungu anavyokuwazia, utafanya ndoto zako zife. Bwana Yesu asifiwe. Utafanya ndoto zife. Usikubali mazingira yako yaue ndoto. Usikubali mazingira yanayokuzunguka yaue ndoto. Usikubali. Wakati Ayubu anajaribiwa na Mungu, yeye aliona kama ni majaribu ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye ulimwengu wa roho Kumbe kulikuwa kuna jambo kati ya Mungu na Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Picha ya ulimwengu wa roho ilikuwa ni tofauti na kile kilichokuwa kinaendelea. Kwa hiyo kuna picha zaidi ya kile unachokiona kimekuzunguka. Kuna taswira tofauti ya kile ambacho unakiona kimekuzunguka. Ni lazima uwe na macho ya imani uweze kuona ahadi ya Mungu ambayo amekuwekea, hata kama unapita kwenye changamoto ngumu kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati yule mama aliyotokwa na damu miaka 12, ukisoma kwenye kitabu cha Marko na Luka, wakati yule mama aliyetokwa na damu miaka 12 anasema, nikiligusa tu pindo la Yesu nitapona, nitapokea uponyaji. Unajua yeye kutoka kwake alipokuwa na kumfata Yesu haikuwa kitu rahisi, kwa sababu kitabu cha Mambo ya Walawi kilieleza taratibu za watu ambao wanawake wakiwa katika siku zao, na kama itokea mtu ana hiyo hali mwendelezo, ilikuwa imeweka sheria kali mno. Huyu mwanamke kwa sheria za Kiyahudi alikuwa ametengwa. Yawezekana hata ndugu zake walikuwa hawezi kumkaribia tena. Mahusiano yake na watu hayakuwepo kwa sababu hakuruhusiwa kujichanganya. Angefanya watu wengine wawe najis. Alikuwa ni mtu wa kivyake vyake. Lakini neno la Mungu linasema aliamua kutoka kwenye kadamnasi aende akashike nguo ya Yesu. Ulikuwa ni ujasiri ambao sio wa kawaida, kwa sababu wale waliomzunguka wangemgundua ingekuwaje? Kwa sababu kila mtu ambaye angemgusa alikuwa amenajisika. Na ndio maana aliwaza kugusa pindo tu, akijua kumshika mkono Yesu kwa sheria za Kiyahudi alikuwa haruhusiwi. Ndio maana alienda kwa kujificha. Alidhamiria kuangalia lile analolitaka litokee. Akukubali mazingira, sheria ya Kiyahudi kumzuilia. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo na wewe leo, amua kutoangalia mazingira yako. Chukua hatua ya imani kwenda kinyume na unachokiona kwenye mazingira yaliyokuzunguka. Nenda kinyume na unachokiona. Unaona wanako wanakusumbua, unasema Mungu, huyu huyu anayenisumbua huyu ni daktari mkubwa. Unatamka kwa imani. Unaona huyu mtoto anapenda kudokoa, anadokoa vitu vya watu, mwanao anaitwa mwizi. Unasema Mungu, huyu atakuwa polisi. Unatamka kinyume. Ona picha unayotaka itokee. Usikubali mazingira ya kumeze. Unapomezwa na mazingira, unameza muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anamuita Gideon, wakati Mungu anamuinua Gideon kwa ajili ya wana wa Israel, ukisoma kitabu cha Waamuzi 6 kuanzia mstari wa 14. Waamuzi 6 kuanzia mstari wa 14. Mwenyezi Mungu akamgeukia akamwambia, nenda kwa uwezo ulio nao ukaikomboe Israeli kutoka Wamidiani. Ni mimi ninayekutuma.
Gideon akamjibu, tafadhali Bwana, nitawezaje kuikomboa Israel? Ukoo wangu ndio dhaifu zaidi katika kabila la Manase, na mimi mwenyewe ni mdogo kabisa katika jamaa yetu. Mwenyezi Mungu akamwambia, nitakuwa pamoja nawe, nawe utawaangamiza Wamidiani kana kwamba wangekuwa mtu mmoja. Gideon akamwambia, basi ikiwa nimepata fadhili kwako, nionyeshe ishara, nijue kuwa ni wewe kweli uliyezungumza nami. Na kuomba usiondoke hapa mpaka nitakaporudi na kukuletea zawadi yangu na kuiweka mbele yako. Naye akamjibu, nitakaa hapa mpaka utakaporudi. Ukisoma hii habari ya Gideon, utaona jinsi gani wakati Mungu anaongea na Gideon, Gideon alikuwa anatoa sababu ya mazingira yake. Alipokuwa anatoa sababu ya mazingira yake, Mungu alikuwa anamjibu tofauti. Utaweza tu, itawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo japokuwa Gideon alikuwa anaangalia mazingira, Mungu alikuwa anaona tofauti. Kwa ni lazima tuone jinsi Mungu anavyotuona sisi. Tusiangalie mazingira yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusiangalie mazingira yaliyotuzunguka. Ni kweli mambo yamekuwa magumu. Ni kweli unaona kama hiyo biashara inakufa. Ni kweli kabisa unaona vitu havisomeki. Lakini Mungu anasema nawe asubuhi ya leo, niangalie mimi, usiangalie mazingira yako. Wakati Yesu anaitwa kumfufua Lazaro, neno la Mungu linasema Yesu alipata taarifa mapema, lakini akakaa siku mbili zaidi, ndio akaenda kwa kina Mariam, Mary dada yake Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Alikaa siku mbili zaidi, Lazaro alikuwa ameshaanza kuoza. Alipofika pale akamwita Lazaro, toka. Yeye Yesu alisema Lazaro amelala, hajafa. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu ambaye aangalii mazingira. Yesu Kristo aliishi kwenye ulimwengu tunaoishi sisi. Akuangalia mazingira. Alifanya kuendana na jinsi anavyoona kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa mwili ulisema Lazaro amekufa, lakini ulimwengu wa roho ulisema Lazaro kalala. Kwa hiyo angalia kwa macho ya rohoni, acha kuangalia mazingira yako kwa macho ya mwili. Wanakwambia kwamba utafunga biashara, unasema sifungi biashara, mimi nitafanikiwa na biashara yangu inainuka. Unaongea kinyume na ile hali unayoiona. Unapoiumba picha, vitu vinatokea. Kwa sababu Mungu alipokuwa anasema na iwe, na iwe ifanyike jua, na iwe ardhi ijitenge, vile vitu vilikuwepo tayari kwenye roho. Neno lake likahamisha tu kutoka kwenye roho vikaja kwenye mwili. Kwa hiyo unapoamini, unahamisha ile picha ambayo unayo kwenye ulimwengu wa roho inakuja kwenye mwili. Unapokuwa unaishi kwenye mazingira ya kuangalia yaliyokuzunguka, unakuwa hauna vitu vya kuhamisha. Unahamisha nini sasa? Bwana Yesu asifiwe. Unahamisha nini? Ukienda mbele ya Mungu unalalamika tu. Unasema ninaomba, ninafunga sana, lakini maombi yako yote unapokuwa mbele za Mungu ni ya kunungunika. Mungu mimi mpaka lini? Mungu mimi mpaka lini? Lakini leo nakupa changamoto. Nenda mbele za Mungu kwa namna ya tofauti. Unasema Mungu, yawezekana uko mahali hapa kwenye ndoa miaka mingi una mtoto. Unaenda mbele za Mungu kwa macho ya imani. Unasema Mungu, ninamuhamisha yule mtoto wangu wa kiume ninayemuona kwenye ulimwengu wa roho. Ninamuita John aje, ninamuita Raheli aje.
Unaanza kuweka majina, unaanza kumtamkia jina mwanao, hata kama umuoni kwenye mwili, unaanza kumwita Raheli njoo, John njoo, Glory njoo, unatamka kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Yuko dada mmoja tuko naye ofisini. Huyu dada alikaa kwenye ndoa miaka 7 bila mtoto. Ni rafiki yangu wa karibu sana. Alikaa kwenye ndoa miaka 7 kuelekea 8 bila mtoto. Nakumbuka mtu huyu asali makanisa yetu. Nikiongea hivi namaanisha kwamba hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku moja akaja kazini, akasema, Glory, kuanzia leo mimi na mume wangu tumeamua tumeshatafuta jina la mtoto wetu. Nikamwambia kweli? Akasema tumeamua sasa hivi tunaitana Baba Aika, Mama Aika. Amina. Akanionyesha mpaka simu, amebadilisha jina, ameandika Baba Aika. Huyu mtu hana mtoto. Kwa hiyo alikuwa akaanza kuitana yeye na mume wake, wakatamka lile jina ambao walikuwa wanalitaka. Wanaitana Baba Aika, wanaitana Mama Aika. Miaka 2 kama kasoro kuanzia lile tukio. Sasa hivi ana mtoto, Mungu amemfanyia. Na huyu mtu hajaokoka. Ni nini kilitokea? Imani. Imani ilimtafuta. Aliamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aliamini. Akawa anasema mimi naamini tu nitapata, Mungu atanipa. Mungu atanipa. Kwa hiyo tumeanza kuitana jina Baba Aika. Ananiita mimi Mama Aika. Hawa watu walimwamini Mungu. Kikaumba kitu kwenye ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na sisi tuangalie picha. Angalia katika ile changamoto unayopitia. Angalia picha ya tofauti. Usiangalie yale yaliyokusonga. Angalia kile unachotaka kitokee. Kama ni biashara yako, si kuna jambo ambalo unataka litokee kwenye biashara, si ndio jamani? Unapomwomba Mungu nisaidie kwenye biashara, si kuna kuwa kuna picha ambayo unaijua ndo unaitaka. Kwa hiyo ile picha anza kuiweka iwe halisi. Iamini ile picha zaidi kuliko kile ambacho unapitia. Neno tayari limeshatumwa kwako. Tunahubiriwa hapa. Pokea mtoto, pokea hichi, pokea kile. Lile neno la kinabii tayari limeachiwa. Amini ya kwamba lile neno litatimia. Anza kuweka picha ya ile imani ambayo imeshaachiliwa kwa ajili yako, na utauona mkono wa Mungu. Kama tunataka mambo yabadilike, anza kuona tofauti. Kama unataka kuona badiliko, anza kuona tofauti. Usione katika mazingira, ona kama jinsi ambavyo Mungu anakuona. Neno la Mungu lina ahadi nyingi kuhusiana na maisha yetu. Neno la Mungu lina ahadi nyingi kuhusiana na kazi, kuhusiana na biashara, kuhusiana na watoto, ndoa. Neno la Mungu lina kila kitu. Lisome neno, litafakari. Anza kuona kama neno la Mungu linavyoona kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapokuanza kuona tofauti, ndipo tutakapoona mabadiliko katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Zaburi 121:1-8, inasema, nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana Aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Tunahitaji kuelekeza macho yetu kwa Mungu. Ukiangalia maisha ya Daudi, hayakuwa maisha mepesi. Ukisoma habari ya Daudi yote, utaelewa kwamba aliishi maisha yenye changamoto kubwa sana. Mtu anayewindwa kuuawa na mfalme wake haikuwa kitu rahisi. Ndio maana mtunzi anavyotunga hii Zaburi anasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa kuwa wewe Bwana uko pamoja nami. Huyo ni Daudi, alipita katika bonde la uvuli wa mauti. Kitu kilichokuwa kinamfanya aweze kuvumilia ni kwa sababu tayari ilikuwepo picha, yeye ni mfalme wa Israel. Bwana Yesu asifiwe. Alipowekewa mafuta ya kwamba yeye ni mfalme, matatizo yake makubwa ndipo yakaanza. Picha ilikuwepo tayari kwamba huyu ni mfalme wa Israel, lakini kuifikia hiyo ndoto, kufikia ile picha haikuwa kitu rahisi. Mambo sio kwamba yamebadilika, sio kwamba sijui Daudi aliishi kwenye ulimwengu tofauti na sisi. Aliishi kwenye ulimwengu huu tunaoishi sisi. Kwa hiyo hata kama una changamoto gani, angalia ile picha iliyoko mbele yako. Daudi alipita kwenye magumu, lakini alikuja kushika kiti cha ufalme ambacho Mungu alikuwa amemwahidi. Tunachotakiwa kuangalia ni ahadi ya Mungu. Mungu amesema nini kuhusiana na ndoa yangu? Mungu amesema nini kuhusiana na kazi yangu? Mungu amesema nini kuhusiana na familia? Unaangalia neno la Mungu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kuliangalia neno. Liangalie neno la Mungu. Neno la Mungu linasema nini? Mungu anasema nini katika hiyo hali unayopitia? Unakuta saa nyingine wanakuja watumishi wa Mungu, wanapata maneno ya kinabii na maneno yana maarifa. Neno linatoka kwa ajili yako. Au mtumishi wa Mungu hapa Bishop Emmanuel anaweza akasema na wewe, unatoka, Mungu amesikia maombi yako, Mungu ameshakujibu shida yako. Unapolipata lile neno, unapoondoka, usiruhusu mazingira yaue ile imani ambayo imetamkwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, sitaruhusu mazingira yaniumize, yaharibu ndoto yangu. Mazingira yamejaa udanganyifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mchana wa leo ninakupa changamoto. Unataka kuona badiliko, unataka kuona kitu cha tofauti kwenye maisha yako, anza wewe kubadilisha mtazamo wako. Anza kubadilisha mtazamo wako. Badilisha jinsi unavyoona changamoto zilizokuzunguka. Nataka kila mmoja wetu kwa sasa jaribu kufikiria ni kitu gani ambacho kimekuwa changamoto kubwa kwako. Nataka tufanye jambo la imani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ufikirie kwenye akili yako ni nini ambacho kimekuwa kigumu Hilo jambo unaliona limekuwa sugu. Ukishalifikiria, nataka uone tofauti katika lile jambo ambalo umeliona ni sugu kwako. Nataka uweke picha unayotaka itokee. Wanakwambia kwamba huwezi kufungua kampuni, hujakidhi vigezo. Anza kuiona kampuni yako, hata kama mazingira yanaonyesha vigezo huna. Anza kuiona hiyo kampuni unayoitaka itokee, kwa sababu Mungu anataka tuone namna ambavyo yeye anatuwazia. Na neno la Mungu limetamka baraka zote ambazo Mungu anatuwazia kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema kuanzia leo mtazamo wangu unabadilika? Mpigie Yesu makofi. Nataka tusimame sasa. Nataka kila mmoja asimame.